Now to Zanzibar, where Taarab music is very popular. It's played at weddings, national events and other ceremonies. Acoustic orchestral Taarab music is a blend of Arab, Indian and African styles. It developed in the early 20th century, and we're about to meet a young violinist who's keeping the tradition alive.
Kwanza watu wengi wanashangaa kwa mimi kupiga violin, hawaamini hadi waone.
So many people are surprised that I play the violin. They don't believe it until they see me.
Alafu mimi kupiga taarab na miaka 17, ni mpigaji wa violin.
My name is Neema. I am 17 and I play the violin. I started playing the violin when I was 9 at the DCMA Academy in Zanzibar.
Nimeanza violin nikiwa na miaka 9 pale DCMA. Siku za violin nilikuwa naumwa sana mikono.
When I first started playing the violin, my fingers hurt because I wasn't used to it. I used to complain, saying, "Mama, my fingers hurt."
Kwa nilikuwa nalalamika nyumbani, mama, mkono unaumia, ila mamangu ananiambia jikaze.
But my mom used to say, "Don't give up."
Violin nilichagua toka mwanzo kwa sababu nilimkuta mtoto mdogo anapiga, kwa na mimi akani-inspire na mpaka leo.
I chose the violin immediately when I saw a child playing it. That inspired me, so I told my mom I'd like to play the violin.
Nikamwambia mama, mimi nataka kujifunza violin, akanipeleka nikasoma violin.
She took me to lessons.
Masomo shuleni kwetu ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
School is from Monday to Saturday, so when I leave school on Saturday, I go to Tausi and on Sunday as well.
Kwa Jumamosi ile nikitoka shule,
Tausi is a Taarab music group in Zanzibar, which is made up of women only.
Tausi ni kikundi cha wanawake Zanzibar, wanacheza tupu peke yao ambao wanapiga sehemu tofauti tofauti, wanapiga taarab tu.
They perform in different places and they play Taarab music only.
Kwenye muziki wa taarab utapiga kuna ngoma, kuna tabla, kuna bamia, kuna vitu vingi nielezee.
In acoustic orchestral Taarab, there is kanun, drum, tabla, violins. So many instruments, I can't list them all.
Nikiwa mkubwa ningependa kuwa air hostess na pia ningependa kuwa mwanamuziki mkubwa ambaye anapiga violin Tanzania au dunia nzima.
When I grow up, I want to be an air stewardess, and I'd also like to be a famous musician, playing the violin in Tanzania or the whole world. Traditional music in Zanzibar is good because if you look at the past, many people played it and we should continue to play it now so it's not forgotten.
Ni mzuri kwa sababu ukiangalia nyuma watu wengi walikuwa wanapiga muziki asili na hadi sasa hivi watu inabidi waipige ili isiweze kusahaulika.
Brilliant stuff now.